Beno.
Salama kabisa, mzima kabisa.
Mzima. Tuambie, tumekuona na wewe kwenye mchezo wa leo, Kibwana na Bwana Shomari pamoja na Diki kwenye mchezo wa hisani hii leo umealikwa pia. Mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tulikuja kwa sababu ya kuhamasisha watu kwa ajili ya kuchangia, kuwapa watu tabasamu. Kwa mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, tulitangulia goli mbili wakaja wakarudisha, na kila mtu ameenjoy nafikiri aliyekuja pale kupata burudani.
Ulipokeaje mwaliko baada ya kuambiwa kwamba unatakiwa kuja huko kwa ajili ya kuja kutoa support kwa ajili ya kuwapa tabasamu wa Tanzania?
Nilipokea mwaliko vizuri na sijapokea jana na nini, kama miezi miwili imepita nyuma, na ndio maana nimekuwa katika sehemu hii ya kikosi cha Jogo.
Kwako kwa ujumla msimu ulikuwaje Beno? Kwa sababu inawezekana ukawa ndio mchezo wa mwisho sio wa kimashindano, lakini pia ndio mchezo wa mwisho kabla ya kuanza msimu mpya. Msimu uliopita kwako ulikuwaje kwa ujumla?
Msimu ulikuwa mzuri japo nilipokuwa Simba mambo hayakuwa mazuri kwetu kwa sababu tulikuwa tumetarajia kuchukua ubingwa, lakini mambo hayakwenda vizuri. Pia tulitarajia kuingia nusu finali na penyewe pia tukufanikiwa. Siwezi kusema ulikuwa mzuri kwa timu au kuwa mzuri vile ambavyo tulitarajia.
Kipi kilikuwa kigumu sana kwa upande wa Simba mpaka unaachana nao kwa upande wako kwa misimu yote ambayo umecheza ukiwa Simba?
Hiyo kidogo inakuwa ni private kidogo, lakini inakuwa kidogo kwenye makubaliano tu ambayo kidogo hatukuendana kile ninachokitaka, kwa ndio maana ikawa sipo tena Simba.
Kuna ugumu gani uliupata mpaka kufikia maamuzi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa maana kumalizana na Simba na tukutarajie kwenye msimu mpya ukiwa na timu tofauti na Simba?
Ugumu upo. Unajua ukikaa sehemu nyingi, nimekaa miaka 4, kwa ugumu upo mpaka unatoka pale, unajua unaenda sehemu nyingine na ulizoeana na wenzio, ulizoeana na viongozi na umefanya mambo makubwa ukiwa pale, kidogo ugumu unakuwepo, lakini ndio hivyo inakuwa haina jinsi, inabidi tukubaliane nayo.
Unatamani kwenda kwenye timu ambayo utakwenda kuwa mlinda mlango nambari moja tofauti na kile ambacho ulikutana nacho ukiwa Simba, wakati mlinda mlango nambari moja alikuwa Aishi Manula?
Kwanza niseme kwa Simba nilienda, najua kipa alikuwa namba 1 Aishi. Na nilienda pale mimi kwa sababu ya kusaidia timu na kusaidiana na Aishi. Kwa hiyo sikwenda kwa kusema kwamba kushindana na Aishi. Ni kitu ambacho hakikuwepo kichwani mwangu. Mimi naenda kwa sababu ya kusaidia timu pamoja kusaidiana na Aishi. Kwa huko ninakoenda tutajua baadaye kama nitakuwa namba 1 mimi au atakuwepo mwingine, lakini kikubwa ni kwa sababu ya kusaidia timu.
Kuna ambacho unaweza kuwamegea mashabiki wa Beno, pengine kuna asilimia kubwa gani kumuona Beno akiwa na timu fulani, huenda ikawa bado, lakini ukawa na chochote cha kuweza kuwamegea?
Hiyo siwezi kusema kwa saizi, lakini baada ya muda mfupi kidogo tu itajulikana
Unaweza usiseme, lakini ukatuambia ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania.
ndani ya Tanzania. Yeah.
Tuambie, wengine wanaweza kujiuliza ukaribu wako wewe na kina Diki pamoja na Kibwana mpaka wakakualika kuja hii leo kuwa support kwenye hili jambo lao.
Sisi wachezaji ni kama ndugu, tunaishi kama ndugu, na kitu kama hichi cha jamii kinapotokea, mwenzio anapokuambia inabidi nawe ukichukulie kwa umuhimu zaidi, kwa sababu ni kurudisha kwa jamii, kwa sababu sio jamii yote inafaidika, ni wachache, lakini wale wachache wanaofaidika inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kuna wakati mwingine mtaenda sehemu nyingine. Lakini walivyonialika nilikubali, kwa sababu si wachezaji ni ndugu na tunacheza timu, mimi nilikuwa Simba na yeye alikuwa Yanga, na kama nilivyosema hakunialika leo. Nakumbuka alinialika ilikuwa tuko timu ya taifa Misri tunacheza na Uganda. Kwa aliniambia ile jambo na mimi nikapokea kwa mikono miwili.
Kwa ulikuwa unajua muda mrefu.
Yeah.
Bwana, shukrani.
Haina shida.